Naam, hayawi hayawi sasa yamekuwa. Leo tunaenda kuangalia kuhusu yule msanii wa muziki wa kizazi kipya nguli kabisa wa kule nchini Tanzania. Huyo ni Nasibu Abdul au kwa jina la maarufu kama Diamond Platnumz. Hivyo Diamond ameachilia EP Extended Playlist yake ya kwanza kabisa usiku wa kuamkia leo ambayo inaitwa First of All au FOA kwa kifupi. Ni EP yenye nyimbo 10 ikishirikishwa wasanii wengine wakali Afrika kama Adekunle Gold na Jay Wiz kutoka Nigeria, Lethabo Sebeso na Focalisti Costa Titch na Pabi Kopa kutoka Afrika Kusini na wazawa wa rebo yake ya WCB Mbosso na Zuchu wa Tanzania. Nyimbo hizo ni Melody inayomshirikisha Jay Wiz, Sona inayomshirikisha Adekunle, Oka hivyo aliyowashirikisha Mbosso na Fresh aliambia na wakali wa Madiba au ni Focalisti Costa Titch na Pabi Kopa. Nyimbo nyingine ni za wa Fine Royal Wonder, Fine Royal Wonder na Wonder Somebody na Mtasubiri aliyomshirikisha Zuchu. Hiyo ni EP ya kwanza kati ya maisha ya muziki ya Diamond Platnumz tangu aanze muziki wa kufahamika nchini Tanzania na Afrika miaka zaidi ya 10 iliyopita. Lakini Diamond sio msanii wa kwanza kutoa EP Afrika Mashariki. Nandy alitoa hivi karibuni EP zake Test na Wanabariki. Lavalava alitoa Promise New Chui, Rayvanny akatoa I Am Zuchu ya Zuchu na Lol Fit ya Azwal wa Uganda. Swali ni kwa nini sasa utoaji wa EP umeonekana kuwa ndiyo njia sahihi kwa wasanii wengi hasa wa Afrika ya Mashariki? Tofauti ya EP na album inawezekana kuwa na tofauti nyingi na kubwa, lakini tofauti ya rahisi ni inayoweza kueleweka inaweza kukupa ugumu wa kutofautisha EP na album kama haujabobea sana kwenye masuala ya muziki. Hivyo Ngosha TV inamuuliza Siltino nini tofauti ya haya mawili na kutaja maeneo matatu muhimu yanayotofautisha EP na album: idadi ya nyimbo, muda wa nyimbo zote na ujumbe. EP huwa na nyimbo chache 4 mpaka 6, ingawa kwa sasa wapo wanaoweka mpaka nyimbo 12, lakini nyimbo hizo zinapaswa kuwa chini ya dakika 30 au angalau zaidi ya dakika 9, anasema Satino. Tofauti nyingi inayowataja na wasanii wengine ni kwamba album mbalimbali na kujumuisha nyimbo nyingi za msanii mmoja inapaswa kuwa na theme ama kauli mbiu ya kimuziki ambayo nyimbo nyingi zilizoko kwenye albamu husikika zinazungumzia ama kuigusa. Albamu ya kweli inawapa ugumu wasanii wengi kufikiria na kutunga nyimbo zinazokuwa na maadhi na ujumbe ambao mwishowe unapasa kusikia album yenyewe, lakini EP haikubani, una huru kutokana na mzuka ama namna unavyohisi wakati huo, alisema Sir Tino. Hivyo Ngosha TV inamuuliza Satino ambaye yuko kwenye muziki kwa zaidi ya miaka 10 kuhusu faida ya kutoa EP kwa msanii. Anasema EP inakupa fursa ya kuweka ngoma kali chache zinazoweza kupendwa na kusikilizwa sana na kutengeneza pesa, lakini album utaweka nyimbo 30 lakini watu wakasikiliza moja tu, unakuwa umepoteza nguvu na fedha bure, anasema Satino na kuhitimisha muziki na biashara. Ukiwauliza wasanii wa zamani kama Joseph Haule, Professor J, Juma Nature, Sugu na Lady Jaydee akiwepo na Fid Q au Mwana FA, akili yao inaweza kukupeleka kwenye utoaji wa album, kwa sababu wakati huo kuanzia miaka ya 2000 mpaka 2010 album ilikuwa utambulisho wa msanii aliyekamilika. Maendeleo ya kidigitali Yamehamisha muziki kutoka kwenye albamu zilizokuwa zinauzwa kwa mfumo wa mkanda au tepu na CD kwenda kwenye uuzaji usiohitaji mifumo hiyo. Mitandao ya muziki kama Spotify, Apple Music, Amazon Music, Afrotainment na YouTube imekuwa sehemu kubwa inayotumiwa na wasanii wa muziki kupitisha nyimbo zao huku na kusikilizwa na mamilioni ya watu duniani. Ipo mitandao mingine ya muziki kama Audiomack, Deezer, Nates na Yandex ambayo nayo inatumiwa na wasanii mbalimbali duniani kuuza muziki yao huko. Kwa mujibu wa takwimu za media, kuna wateja wa muziki, wasikilizaji, watazamaji zaidi ya nusu bilioni wanaofuatilia kupitia mitandao hii mbalimbali ya muziki duniani. Pengine hilo linawafanya wasanii wa Afrika Mashariki kukimbilia huko EP na kuzipika kwenye mitandao ili kutoa fursa ya kutazamwa na kusikilizwa na watu wengi zaidi duniani. Ndio maana leo hii unasikia neno anatafuta viewers ama viewers, kwa sababu kila unapotizama kwa mfano video ya wimbo wote wa Diamond, idadi kubwa zaidi ya watazamaji inamwongezea kipato zaidi msanii huyo. Kibiashara, albamu hazilipi kwa sasa, hasa kwa mazingira yetu. Mchongo upo kwenye mitandao, usimamizi wake ni uhakika, lakini albamu tu, anasema Satino alizungumza na Ngosha TV. Sababu nyingine iliyowahi kutajwa mwanamuziki Banza Stone muda mfupi kabla ya kifo chake ni usalama wa haki ya msanii. Biashara ya muziki mtandaoni imekwenda sawa na jasho lako. Walichoshinda vijana wa sasa ni kwamba wanaweza kupenyeza muziki wao mitandaoni kwa fujo. Ni mifupi kulinganisha na dansi na ni rahisi kidownload, yani kupakua kwa gharama nafuu ya bando tofauti na taratibu za dansi, alisema Banza Stone. Hivyo hivyo katika miaka hiyo anazungumzia Banza ni zaidi ya 7. Wakati huo ndiyo kasi ya mitandao ya muziki inapamba moto. Leo ni kama muziki umehama uko zaidi. Albamu hazijatupwa jalalani, zinaendelea kujenga heshima ya wasanii, pamoja na wasanii wengi Afrika Mashariki kujielekeza kwa kasi kwenye kutoa EP katika miaka ya 2000 na 2010. Utoaji wa albamu ulikuwa ni jambo linalotukuzwa na kujenga heshima ya msanii. Wapo wanaoamini kwamba heshima ya utoaji wa albamu kwa msanii itaendelea kuwepo, lakini bado sasa albamu hazijawekwa kando. Wapo wasanii kutoka Afrika Mashariki wanaendelea kutoa albamu za muziki na kuziingiza sokoni, ikiwemo kupitia mitandao ya muziki. Huko nako nchini Kenya, kundi la Mbuzi Gang lilianza mwaka 2022 kwa mguu wa kulia kwa kutu yao yenye nyimbo 12 inayoitwa Three Wise Gods, ikiwakilisha wasanii wakali Afrika kama Lavalava, Jose Chameleone na Wine na Katapila. Huko nako Lady Jaydee ni komando malkia wa muziki wa kizazi kipya nchini Tanzania, mkongwe wa muziki nguli huyo huko kwa zaidi ya miaka 20, ana albamu inayoitwa 20 kama ilivyo kwa wasanii wengi waliotoa albamu zao miaka ya hivi karibuni kama Alikiba, Orin, One King, Afro Beats na High School ya Harmonize, Sound from Africa, Love Rayvanny na Definition ya Lava ya Mbosso. Hivyo kutokana na tafsiri iliyopo, huenda katika albamu tajwa hapo juu zilizopo zinaweza kusafirika kama EP na EP zitasafirisha kama albamu kulingana na tafsiri inayotumiwa kwa wakati huo, lakini hizo halikatazi wanaofuatilia muziki Afrika Mashariki kueleza ni kitu gani muhimu bila kujali kama EP ama album, heshima ya muziki mzuri.
Hivyo ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, tumeweza leo kukuletea mezani hapa kutuile sakata kabisa la huyu msanii nguli wa kizazi kipya wa nchini Tanzania, ni Nasibu Abdul maarufu kwa jina la Diamond Platnumz. Ameachia EP extended playlist yake ya kwanza usiku wa kuamkia leo inayoitwa First of All au FOA kwa kiufupi.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.